Kwa usherati, atoke kwa madawa, atoke kwa bangi, nisaidie.
Kama APEC Kakamega County tunataka kushukuru kwa kazi ambaye Mama Dorcas na ofisi ya APEC National walifanya Kakamega County. Tuko na furaha kubwa. Wiki ambaye imepita, mama alikaa na sisi kwenye hii county, akasaidia vijana wetu, akakutana na wachungaji. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya kazi kubwa ambaye Mama Dorcas alifanya, na tunaomba kwamba aendelee na ule moyo kuhakikisha kwamba mambo haya yanaendelea. Tuliona vijana wakifurahia, tuliona matibabu yakiwa. Kwa hivyo mama, tunakupatia pongezi, tunasema ni asante. In fact, tumekuwa tuna organize vikundi hapa chini, tunakutana na wale wa boy child, wale ambao wamekunywa pombe na sigara. Na wakati mama alikuja alitutia nguvu, kwa sababu tumekuwa tukifanya peke yetu. Tuko na imani kwamba atakuwa na training, I mean, atatusaidia tupate training ya nzuri ambayo itasaidia wachungaji vile wanaweza kudeal na wale vijana hapa chini, kwa sababu si kazi rahisi, ili tumsaidie na tupunguze ulevi katika nchi ya Kenya. Tuleta hao vijana wengi wakuja kanisani wampokee Yesu Kristo.
I'm glad that the unity of all religion is great asset to the well-being of our nation. Hakuna siku mimi naingia county na nisikuje nauliza tukutane kama wachungaji, tumuombe Mungu atupatie ruhusa ya kufanyia na kutoa huduma kwa watu wake. And I'm very glad, fathers of faith, I stand here under your anointing, and I'm so glad you came. Mababa wakifungua milango inafunguka kabisa. And I respect and honor you all. That's why nikasema kila kaunti naenda kwanza, kama ni wachungaji na baba zetu, tunakuja tunaomba Mungu wetu ndio aweze kubadilisha maisha ya kaunti yetu, ya watu wetu, kina mama, baba, watoto, na ndio hata uchumi wa kaunti ibadilike. Because when we stand together as one people and speak one language, hakuna kizuizi na haiwezekani for us to fail. Hatuwezi shindwa as long as God goes ahead of us. So dear shepherds, fathers are fathers that sons can ride on. We honor the house from across faiths who have given their lives for the kingdom of heaven, and especially here the work that you are doing in both faiths in the Western region. You have kept your communities intact with your prayers and the sacrifices that you have made. I have come here and I'm riding on the faith and on the stairs you have put for me.
Rehabilitation Center pia tena tulikuwa tumeonyesha ile ofisi ya mama mahali penye nafaa waweke. Sisi kama ofisi ya APEC Kakamega County tuna sehemu ambayo tuliona kwamba rehabilitation center itakuwa. So tunaomba pia tena, si ati tumefunga makanisa, lakini tuko na sehemu ambayo wakikuja saa hizi tunataka pia tena tusaidie mahali pale pakue, pasimame, tuwe na rehabilitation yetu hapo, watoto wetu wale ambao wameharibika tuwapeleke hapo, tuwasaidie kupitia hapo. Na pia tena kwa unajua pia tena hatuwezi kutegemea tu national government peke yake, na pia tena ofisi ya mama. Tunaomba pia tena county government yetu ya Kakamega County isimame na APEC kuhakikisha kwamba hii miradi ambayo mama ameianzisha imefanikiwa, hata kama ni kujenga hiyo rehabilitation, kusaidia wale wajane wetu ambao wamebaki. Pia tena tuone kama county inaendeleza zile mipango na kutetea mtoto kijana.
We must stand together. Kwa sababu ukienda mambo ya widowhood, hawa watu ambao tumesema kwa ofisi yangu, nilipoingia kwa ofisi nilisema nitafanya mambo manne. Ya kwanza ni huyu mtoto wangu wa kijana huyu. Nilisema nitasukumana na yeye Mpaka atoke kwa usherati, atoke kwa madawa, atoke kwa bangi, aingie kwa nyumba ya Mungu. Na nikasema na nikaapa mbele za Bwana kwa sababu ameniita. Nikamuuliza anisaidie kwa sababu huyu mtoto ndio mwenye mbegu. Hata mtupeleke msichana namna gani juu, niambieni wachungaji. And I believe it is the same with our Muslim community. Ondoeni mwanaume, mweke msichana, atazaa nini? Na ajenda ya shetani ni kumaliza mwenye mbegu. Ukuwe na shamba mzuri maridadi, imelimwa vizuri, lakini hakuna mapato na mavuno kwa shamba. Katika ulimwengu kwa hizo enzi za kina Musa na za Yesu, shetani akiinuka anainukia mtoto wa kiume. Na ukiona mtoto wa kiume akiuawa kihorera, ujue huyo ni shetani ameinuka. Na hakuna mtu mwingine anawezana na huyu isipokuwa watu wa dini. We must rise up. Lazima tuwe na maono. Na kama watoto wa Isaka, they were able to discern the times. They were able to see and understand what is happening and to change the atmosphere. We must change the atmosphere for the boy child.
Kama wajane na especially Western hapa, mume wako anapofariki kunakuwa na shida na matatizo kutokana na jamii, lakini tuna imani ya kwamba jinsi mama amesimama nasi na akasema kinagaubaga mbele ya watu wote ya kwamba yeye anasimama na mama mjane. Na tuna imani ya kwamba mama ametushika mkono kuanzia siku hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 2024, na aliahidi ya kwamba atatembea pamoja nasi. Kwa hivyo tuna furaha nyingi, tuna furaha tele na tumepata nguvu kwa maana mama ametushika mkono. Wamama wajane ambao wamekaliwa na kunyanyaswa, tumepewa mlango wazi na mama yetu Pastor Dorcas Rigathi. Wewe mama mjane ambao umekaa unanyanyaswa, ondoka katika boma lako, enda mbele ya serikali. Tafuta serikali aliyo katika kijiji chako, kuanzia kwa mzee wa mtaa, uende kwa assistant chief, utapelekwa mpaka kwa DCC, yako utapata msaada.
Mtoto wake na akamweka na akasema, huyu namjua, huyu mtoto ni wale baba yangu anaua, lakini.
Usikae mahali pale ukilia ukinyanyaswa, kwa maana milango imewekwa wazi kwetu, tuingie katika serikali watusaidie.
On my own behalf, behalf of the governor and the people of Kakamega, we heartily welcome you to Kakamega County. We are humbled to have you here today for the 3 days you are going to be with us. And we know through your visit, the people of Kakamega are going to prosper. We welcome you heartily to Kakamega, and like my previous speakers have said, Kakamega is the heart of Western. Na tunapenda wageni sana. And because of that, tunakukaribisha Kakamega. Leo ni mara ya pili umekuja Kakamega, na iwe ni uje tena mara nyingine na nyingine tena. As a mother, you are leading us to fight the vices in the society. Kakamega County has many vices. We have the issue of drug addiction. We have the issue of widows. We have the issue of SGBV. We have HIV and AIDS, and many other vices. And you are leading us as a mother. You are leading us as a pastor. We know when we are united, we achieve a lot. We can work best and achieve best when we work together.
And therefore, today we welcome you to Kakamega. We are humbled to have you, and please come again. Let us